Kagera oye! Bukoba oye! Shumaramo waitu Mwagira mayu Agomka Bagumire Inyende Magufuli Mzirankende Mashobokerwa Mwiriwe hawapo wa mwiriwe Mwadera. Kama kuna wajita Kamproa Chasugu, kama kuna wazinza Surarugaba Surachombeka, kama kuna Wamasai Subai, kama kuna Wapare Urewedi, kama kuna Wagogo Mbukweni, kama kuna Wahehe Kamwene, kama kuna Wafipa Posu Tamwakata, kama kuna Wanyiramba Mbwane Biiza. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Bukoba na mkoa wa Kagera kwa ujumla, mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Nimekuja hapa kuja kuwaombeni kura zenu zote ili niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwana Kagera mwenzenu, nimelelewa na Kagera, nimesomea mkoa wa Kagera, kwa hiyo ninaifahamu Kagera, ninafahamu shida za wana Kagera, lakini nafahamu vile vile shida za Watanzania. Ndugu zangu wananchi wa Bukoba, kweli leo watu wamefurika. Kagera kwa kweli, Bukoba mmetisha. Kwa kweli mmetisha. Ukiangalia kwenye miti watu wamejaa, huko mitini wamejaa, ukiangalia huku watu wamejaa, yaani kila mahali. Na ukienda mbele zaidi mpaka na ndege nao wanaangalia huku mkutano wetu. Kagera hongereni sana, na nataka niwaahidi sitawaangusha, nitawafanyia kazi kweli kweli. Ndugu zangu, ninafahamu nia ya wananchi wa Bukoba kutaka mabadiliko. Mmekuja hapa kwa wingi kuja kunisikiliza na kuja kunipokea, lakini kwa lengo kubwa mlilonalo na imani kubwa kwa Chama cha Mapinduzi na imani kubwa kwangu mimi John Pombe Joseph Magufuli, kwa kutaka mnipe nafasi ya kuweza kuongoza nchi yetu nikiwa kama rais wenu. Yako mengi yameelezwa, lakini ukweli ni kwamba tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali. Ninajua watu wanaweza wakaja hapa kama ambavyo imekuwa kawaida yao kuzungumza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali iliyopita haikuwafanyia kitu chochote. Ndugu zangu wana Bukoba, shukrani ya punda huwa ni mateke. Wamekuja hapo, wameteremka kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba. Miaka ya nyuma uwanja wa ndege wa Bukoba haukuwa na lami. Leo wanateremka kwenye lami, wanapofika hapa kwenye mikutano wanasema hakuna chochote kilichofanyika. Mji wa Bukoba haukuwa hivi, haukuwa na majengo mazuri hivi. Magorofa yameongezeka. Mimi hapa Bukoba nina babu yangu ambaye alizikwa hapa. Alikuwa anaitwa Mzee Machalira. Alikuwa anakaa Uswahilini. Alikuwa anauza ugoro sokoni. Kwa hiyo Bukoba ninaijua. Ninafahamu kwa jinsi tulivyokuwa tukija huku. Siku nyingine unamaliza siku mbili au siku tatu kuja kufika Bukoba. Barabara ilikuwa haipitiki.
Hakuna mtu alitegemea tutapata barabara ya lami. Kutoka hapa kwenda Mtukura ilikuwa barabara ya ajabu. Lami tulikuwa tunaikuta ukifika Uganda. Nasema uongo ndugu zangu? Watanzania wa hapa Bukoba, ukitaka kwenda Dar es Salaam ilibidi utafute passport ya nchi mbili. Upitie Uganda, ukapite Nairobi, ndipo ufike Dar es Salaam. Nasema uongo? Haya yote kweli ndugu zangu, hakuna chochote. Shukrani ya punda ni mateke. Hata umeme sasa hivi umeme unasambaa mpaka vijijini. Mheshimiwa Charles ameeleza hapa, mabadiliko yapo na mabadiliko ni makubwa. Lakini kama wanaweza kuthubutu kwamba hakuna chochote kilichofanyika tangu uhuru, wakati wao ndio walikuwa mawaziri wakuu, basi wao ndio wametufanya pasifanyike chochote katika nchi. Na kama hakuna chochote na wao walikuwa madarakani, kwa nini hawakuyaachia hayo madarakani wakaja watu wanaofanya chochote? Watu wasije wakawa wanazungumza hakuna chochote wakati wanajua chochote kimefanyika. Sihitaji kuwaeleza mambo mengi, lakini ni ukweli, panapofanyika mambo changamoto zinakuwepo, na changamoto ni kitu cha kawaida katika maisha. Mungu wetu aliumba dunia hii kwa siku sita, siku ya saba akapumzika. Na huyo ni Mungu, angeweza akaumba dunia kwa dakika moja, lakini alitumia siku sita. Na hapo akasema na asiyefanya kazi na asile. Leo watu wameshakuja wanasema wao kila kitu wanaweza. Mmekuja hapa ndugu zangu mkaelezwa kuhusu bei ya kahawa. Hakuna mtu yoyote anayeweza kufurahia bei ya kahawa ya wananchi wa Kagera kuwa ndogo kuliko bei ya kahawa inayouzwa Uganda. Hata mimi sifurahii. Lakini asije akatokea mtu bila kujua sababu kwa nini bei ya kahawa Kagera ni chini kuliko Uganda, halafu akaropoka tu akasema bei ya kahawa pelekeni Uganda. Huyo unamuona kabisa hajui anakotoka, mahali alipo na mahali anapokwenda. Nataka niwaeleze ndugu zangu, mimi sitawaeleza bei ya kahawa muipeleke Uganda, lakini mimi nawaambia nitakapokuwa rais niwe Magufuli, rais kabisa wa Magufuli, na wahakikishia bei ya kahawa ya Tanzania itakuwa juu kuliko ya Uganda. Na njia ni rahisi tu. Huwezi ukazungumza kitu kabla hujafanya research. Bei ya wakulima wa kahawa katika mkoa wa Kagera inakuwa chini kwa sababu ya kodi. Kuna kodi zaidi ya 26 ambazo wanakatwa kwenye kahawa. Inapokatwa hiyo bei, kila mmoja anataka ale chake, kila mmoja anataka akate. Kuna kodi ya ardhi, kodi sijui ya nini, kodi ya halmashauri, ziko kodi 26. Zikishakatwa hizo kodi, bei ya kahawa inashuka chini. Kazi yangu mimi Magufuli, waziri wangu wa kwanza wa kilimo nitakapomteua, labda akatae kuteuliwa, siku nimemteua waziri wa kilimo, waziri wa biashara, kazi yao ya kwanza itakuwa kushughulikia bei ya kahawa. Haya makodi nihakikishe yamefutwa, yabaki machache, ili bei ya kahawa ya hapa Kagera ipande kuliko ya Uganda, ili Waganda wawe wanaleta kahawa huku Tanzania. Jamani, mimi ndiye Magufuli. Mimi siasa za bloblo hizi siziwezi. Mimi kwangu ni kazi tu. Nawaeleza ukweli ndugu zangu wa Kagera, hili nitalisimamia.
Lakini sitawaambia kahawa ya Tanzania ipelekwe Uganda. Huyu anayewaambia wapeleke Uganda anataka ajenge uchumi wa nchi hii kwa njia gani? Atapata mapato kutoka wapi? Wakati anasema atawajengea nyumba kila mahali, atawaletea meli kila mahali, meli atainunua kwa bei gani? Wale ni matapeli wa siasa, watafuta tumbo. Hata kama unaomba kura, ndugu zangu, ni vizuri wa Tanzania ukawaeleza ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo ninawaeleza ndugu zangu wa Kagera na maeneo mengine, ninajua matatizo yapo, yako matatizo ya kahawa, yako matatizo ya bei ya chai pale Maruku nimeiona, yako matatizo ya pamba, bei ya pamba nayo ni chini. Na ndiyo maana nimekuwa nikizungumza katika hotuba zangu, serikali ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Nataka tujenge viwanda vingi, tujenge viwanda vingi vya kahawa, tujenge viwanda vingi vya chai, tujenge viwanda vingi vya pamba, tujenge viwanda vingi vya samaki, ili hii malighafi tusiwe tunauza kahawa ikiwa kama malighafi, tuwe tunaiprocess hapa. Watanzania wa Bukoba wa Zirankende watapata ajira, lakini na thamani ya kahawa itapanda juu. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli. Ndugu zangu, ninafahamu hapa tuko kwenye ukanda wa ziwa, lakini ni lazima niwaambie ukweli kwamba samaki wamepungua katika ziwa Victoria, na huo ndio ukweli, hakuna mtu kufichana ukweli. Na samaki wamepungua kwa sababu ya uvuvi wa haramu. Watu wanaweka thiodani, madawa ya kahawa wanamwaga kwenye maji, samaki wanakufa mpaka mayai. Ukishaua mayai, kesho utavua nini? Ukiua vifaranga vya kuku, kesho utafuga kuku. Huo ndio umekuwa utaratibu. Nilipokuwa waziri wa mifugo, samaki waliongezeka, viwanda vikawa vinafanya mpaka shifti 3 kwa siku. Leo viwanda vya samaki katika ukanda wa ziwa vinafanya vingine shifti moja. Ni kwa sababu samaki wamepungua. Ni lazima niwaambie ukweli ndugu zangu. Sangara kwa mfano, sangara mmoja aliye na uwezo wa kutaga mayai hutaga mayai kati ya milioni 1 na milioni 1.5. Ukimuua kwa madawa yule sangara, umeshaua samaki milioni 1.500,000. Ukiua 10, maana yake ni milioni 15. Kesho utavua nini? Na swala la samaki katika ziwa Victoria limekuwa likiajiri Watanzania zaidi ya milioni 6 kila siku. Mama lishe wanapata umo umo, chakula tunapata umo umo, minofu ya samaki ilikuwa inasafirishwa mpaka nje kwa wingi. Tumeharibu sisi wenyewe. Pamoja na kwamba ninaomba kura, ndugu zangu wana Kagera, ni lazima niwaeleze ukweli. Ni lazima basi uvuvi haramu tuumalize. Na katika serikali ya awamu ya 5 tumepanga kuanza kuwakopesha wavuvi, na tutapunguza vifaa vya uvuvi ili wavuvi waweze kuvua kiendelevu. Lakini pia tutaanza ufugaji wa samaki kwa nguvu kubwa sana, iwe kama Vietnam ambayo kwa sasa hivi inaongoza duniani kwa kuuza samaki nje. Tunataka Watanzania wengi waweze kufaidika na ziwa hili. Hatuwezi tukawa na ziwa ambalo mtu unaenda usiku kucha unatoka na kafuru kamoja. Unatoka usiku kucha unalala ziwani, unatoka na dagaa ambao hawezi wakajaa debe. Ni lazima tuwe na samaki wa kutosha, na hili ni jukumu letu sisi wote, ni jukumu la watumiaji wote. Lakini pia tutapunguza maushuru ushuru ya ajabu kwa wavuvi, kwa sababu nakuta una mtumbwi napo kuna ushuru, kupaka rangi sijui unaandika jina gani, ushuru. Kuna ushuru juu wa Sumatra, wakati hata ukipata ajali hawawezi wakakusaidia. Haya ndiyo nataka kushughulika nayo ili wavuvi waweze kufaidika na mali zao walizoziana. Bukoba oye! Bukoba oye!
Lakini kuna hili la elimu, nataka niwahakikishie kuanzia mwaka kesho wanafunzi watasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, hakuna kulipa ada yoyote ya shule. Tunataka tujenge mazingira mazuri kwa wanafunzi. Watanzania wengi wasome, na kwa wale walioko vyuoni nimekwisha eleza swala la kusumbuka sumbuka kwenye mikopo, hilo litakuwa kama ndoto. Nataka nisimamie hili na nitalisimamia kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nimesomea hapa Tanzania, ninafahamu shida za wanafunzi wanazozipata. Lakini pia tutaanza kutoa mikopo ya milioni 50 50 kila kijiji, kila kata, kila mtaa kuanzia mwaka kesho kwa ajili ya wakina mama na vijana. Na ukweli hatutabagua vyama vyao. Maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana mimi nimekuja kuomba kura hapa kwa wanachama na wasio wanachama wote, watu wa Bukoba. Kwa hiyo kama wako wa Chadema hapa, ninaomba kura zenu. Na watu wa Chadema huwa mnazungumza people's power, mumpe power Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninaomba kura zenu wana Chadema, wana Ukawa naomba kura zenu, NCCR naomba kura zenu, Kafu naomba kura zenu. Na wanakafu wanaonyeshaga hivi vidole, wanakunja vidole vitano inakuwa ngumi. Basi wanichague niwe rais wa awamu ya 5. Wana CCM wao wanatoaga dole lao, dole moja hivi, dole lililonona namba 1. Wana CCM mnipe niwe rais namba 1 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka kuwahakikishia Watanzania, mimi ninataka mabadiliko. Nataka mabadiliko yaliyo mazuri. Nataka mabadiliko ya kweli. Nataka Tanzania mpya. Na ndiyo maana siku zote ninakuwa ninasema serikali ya Magufuli ni kwa ajili ya mabadiliko. Wazungu wanasema Magufuli for change. M4C. Magufuli for, Magufuli for. Kwa Kihaya wangesemaje? Watakuja wanitafasirie vizuri ndugu zangu wa Zirankende. Lakini ndugu zangu, ninachotaka kuambia, maendeleo yoyote yana changamoto zake. Ninafahamu tulikuwa na meli MV Serengeti, MV Victoria na MV Bukoba, ambao wengine wanataka kuitumia kama siasa. Huku wanazungumza serikali hii haijafanya chochote, huku wanazungumza tutawaletea meli baada ya ile meli kuzama. Sasa ni logic ya kawaida tu, hiyo meli iliyozama ililetwa na serikali gani kama haijafanya chochote? Nataka niwaeleze ndugu zangu, ni kweli meli ile ilizama na hatua zikaanza kuchukuliwa na serikali, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Lakini serikali zilizokuwepo zikaamua kitu cha kwanza tuhakikishe hii barabara tunaitengeneza. Barabara ya lami kilomita 1 ni shilingi milioni 1,200, milioni 1,000 hadi milioni 1,200. Na ndiyo maana tukaanza kutengeneza barabara. Mimi Magufuli nikapewa jukumu la kutengeneza barabara Tanzania nzima. Tumetengeneza zaidi ya kilomita 17,762, zaidi ya madaraja 7,200, zaidi ya madaraja makubwa makubwa 12, madaraja mengine makubwa makubwa yanaendelea kujengwa 13. Percentage kubwa ya barabara zilizojengwa hizi, zaidi ya 75% ni fedha za ndani. Hatukupewa mkopo, hatukupewa na mtu. Ninyi ni mashahidi. Hata kutoka Bukoba sasa hivi kwenda Karagwe kilomita 59.1 kuna barabara ya lami inajengwa. Hapa mnaweza ukaamua ukitoka hapa kwenda Muleba, ukishafika Kiamiola unaamua unataka upite barabara ipi.
Unataka upite Biharamulo mpaka Nyakanazi au upite Chato mpaka Bwanga. Zamani hayo hayakuwepo. Lakini mtu atasimama tena mchana, tena mtu kabisa aliyewahi kushika madaraka makubwa bila aibu, bila aibu hata kwenye uso wake anasema hakuna chochote kilichofanyika. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kagera na wana Bukoba, kama nimeweza kutengeneza kilomita hizo zote za barabara za lami, na ninyi ni mashahidi, kama nimeweza kununua vivuko vipya na mmekuwa mkiviona zaidi ya 15 katika nchi hii, siwezi nikashindwa meli mbili hapa Victoria. Nataka mniachie hiyo kazi. Najua ni ahadi ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na ahadi ya rais wangu Jakaya Mrisho Kikwete kwangu mimi ni amri, kwa sababu mimi nilikuwa waziri wake wa ujenzi. Nataka niwahakikishie pasitokee mtu akatumia hizo shida zetu katika kuwarubuni. Mniachie mimi Magufuli, mniachie mimi Magufuli ili swala la meli nitaleta hizi meli. Ninafahamu meli si tatizo la kuweza kumshinda rais. Kama niliweza mabarabara na maferi, nilikuwa waziri, nilikuwa ninatumwa. Leo nianze kutuma nishindwe kuleta meli? Naomba mniamini ndugu zangu, naomba mniamini wa Tanzania, nina lengo la kufanya kazi. Sikuingia wala sikuomba urais kwa majaribio. Ninafahamu urais na uweza, na lengo langu kubwa la kuingia kuomba urais, nataka niwafanyie kazi. Nataka nimtangulize Mungu mbele, niwatumikie Watanzania kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Ninafahamu hata katika wakati wa mchakato sikutumia rushwa. Kama yupo hata mmoja hapa niliyewahi kumpa hela ya rushwa asimame. Hakuna hela mimi niliyotumia ya rushwa. Sasa wenzangu hao, kama hata katika mchakato wa kutafuta kura za maoni walitumia rushwa, na kama walihonga fedha, wakipata urais si watatuuza? Na ndiyo maana ndugu zangu nasema ukweli, nilipoteuliwa tu kuomba nafasi ya urais, mafisadi wameanza kukimbia wenyewe, kwa sababu wanajua jeuri yangu. Na mimi nimepanga, nikishateuliwa kuwa rais, tutapeleka mswada bungeni wa kushughulikia mafisadi tu, kwa sababu hao ndio wametufikisha hapa. Hawa ndio wametufikisha hapa. Ninajua wananichukia, lakini naomba watu wa Kagera na Watanzania wote mniombee. Nataka tuwe na Tanzania mpya yenye maendeleo isiyokuwa na umaskini. Umaskini sasa hivi Tanzania ni asilimia 28.2. Lakini wale wachache, wachache sana ni matajiri kweli kweli. Ni matajiri kweli kweli. Mimi nimekaa serikalini miaka 20 nikiwa waziri, nafahamu. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20, ninafahamu. Na ndiyo maana nimeomba urais. Na bahati nzuri jina langu nalo ni Magufuli. Na mnafahamu kazi ya Magufuli mnapofanya kwenye nyumba zenu. Huwa mnafunga kuzuia majizi wasiingie kwenye nyumba zenu. Na mimi mwenyewe ni Magufuli. Nitakapokuwa rais nitawafunga kule Magufuli ili wasituibie Watanzania wa maisha ya chini. Tanzania hii ni tajiri. Tanzania ni tajiri. Ina dhahabu, ina almasi. Huku Kagera yote Kuna madini ya tini, ya bati. Sioni sababu kwa nini Kagera tusiwe na kiwanda cha kutengeneza mabati, wakati serikali ya Magufuli ni ya viwanda. Na tukitengeneza viwanda, Watanzania wengi watapata ajira. Na ndiyo maana mimi nazungumza, ndugu zangu, wapo watu wanazungumza wakichaguliwa watamaliza nyumba za majani zote. Jamani, ni aibu kwamba nyumba za majani, tembe, nini zote zitaisha kwa muda wa siku iji 48, iji siku ngapi? Nyumba za majani zote za Bukoba, Chato, Muleba, Dodoma kule za watani zangu Wagogo, za Wamasai, Tanzania nzima mpaka Mbeya mpaka Sumbawanga, nyumba za majani zote ziisha na matembe. Hata kama unatafuta kura, sisema ukweli. Serikali ya Magufuli ya awamu ya 5, siwezi nikasema nitamaliza nyumba za majani, lakini tutakachofanya, kwa sababu tutakuwa na viwanda vingi na kwa sababu serikali itakuwa rafiki wa wafanyabiashara wakubwa ambao tutawajengea mazingira mazuri ya kuanzisha viwanda vingi vya simenti, chuma na kadhalika. Hata Liganga nayo inakuja kufanya kazi. Tutapunguza vifaa vya ujenzi, tutapunguza bei ya simenti, tutapunguza bei ya mabati, tutapunguza bei ya nondo, tutapunguza bei ya misumari, ili Watanzania wengi waweze kumudu kujenga nyumba za bei nafuu. Bukoba oye! Huo ndio mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5 kwa ajili ya Watanzania, na hilo ndio lengo letu la kuondoa umasikini kwa Watanzania wote. Lakini kikubwa katika serikali yangu, nitaunda serikali ya uadilifu. Waziri nitakayemteua sharti lake kubwa ni la kuwa mwadilifu, awe wa kuwatumikia watu, hasa watu wanyonge. Nasema kwa dhati, kwa sababu tukifanya hivyo wananchi wa kawaida watafurahia maisha. Imekuwa ni kawaida hata hapa Bukoba, ukiugua unaenda hospitalini, unaandikiwa cheti, unaambiwa nenda ukanunue madawa kwenye duka la mtu binafsi. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Sasa ni swala la kujiuliza tu, kama duka la mtu binafsi lina madawa, kwa nini hospitali ya serikali ikose madawa? Serikali yangu ya Magufuli hayo hamna. Tutaboresha masilahi ya madaktari na manesi, lakini tutahakikisha madawa yanapatikana. Na ndiyo maana katika ilani ninayoinadi hapa inasema tutajenga dispensary kila kijiji, kituo cha afya kila kata, hospitali ya wilaya yenye vifaa vyote, na hospitali za rufaa kila mkoa. Na hili linawezekana ndugu zangu. Nchi hii ni tajiri. Kinachotakiwa ni kubana matumizi ya watu wachache ambao wamekuwa wakidhulumu nchi hii. Na ndiyo maana ninasema hata kwa wafanyakazi, wamekuwa wengine wakitishana, Magufuli akija wafanyakazi mtakoma. Ni uongo. Mimi ni rafiki wa wafanyakazi. Mimi mwenyewe nimekuwa mfanyakazi, nimekuwa mwalimu. Nimewahi kufundisha Sengerema Sekondari, hata mke wangu ni mwalimu. Ninafahamu shida za wafanyakazi. Wanakatwa 11% ya mishahara yao. Kwa hiyo kama una 500,000 au una 400,000, unaenda na fedha ambayo haiwezi kukutosha hata kupanga nyumba. Sasa ukiwa na mke na watoto unataka kupeleka shule, wafanyakazi wamekuwa ni wanalia. Na mfanyakazi huwezi ukajitetea mahali popote, kwa sababu mshahara wako unakuta umeshakatwa moja kwa moja. Hili nitalisimamia.
Mpaka ninapozungumza sasa hivi kuna bodi imeshaundwa ya kupitia mishahara yote Tanzania, kwa sababu hata mishahara inatofautiana. Unakuta watu wengine wanafanya kazi kubwa sana, lakini mishahara yao ni midogo. Unakuta wengine wako kwenye mashirika makubwa wanalipana mishahara kwa kupanga wao wenyewe. Tunataka haya tu ya balance, kila Mtanzania wa kawaida apate mshahara atakaoweza kuishi nao, ili kusudi hata rushwa wasifanye, kwa sababu ukipata mshahara wa kutosha utakao kuwezesha kupata nyumba, kutunza familia yako, kuishi vizuri, hata kama ni kunywa kabia na wewe unakunywa, hutachukua rushwa, hutawanyanyasa watu wa chini. Utafanya kazi yako na kazi utaipenda. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli. Serikali ya Magufuli itakuwa rafiki wa wafanyakazi, wafanyakazi walio wema ambao jukumu lao ni kufanya kazi. Lakini napo ni lazima niseme ukweli, wafanyakazi wavivu, anaingia saa 2 saa 3 anatoka, sitakuwa marafiki zangu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wafanyakazi ambao kila siku wao ni kufanya makosa, tena wale wakubwa wakubwa, unaharibu Bukoba kwa kuiba mapesa, unataka uhamishwe, unahamishiwa Biharamulo. Unakwenda kuiba Biharamulo, unahamishiwa Mwanza, au unapata promotion unakwenda Dar es Salaam. Mimi Magufuli hakuna. Ukiharibu Bukoba hapa biawa. Kwa hiyo wafanyakazi wa namna hiyo ambao ni wachache wenye mwelekeo huo hawawezi wakanipenda. Sasa wafanyakazi mlio wazuri, mnaotaka mishahara mizuri, mnipende, mnipigie kura nyingi ndugu zangu. Wale wabaya wasinipende, na wabaya ni wachache sana. Ni lazima tufike mahali Tanzania tusimamie nidhamu na sheria. Na ndiyo maana hata Mungu alitupa amri 10: usiibe, usizini, usitamani mwanamke wa mtu. Ingawaje saa nyingine tunatamani. Bukoba oye! Lakini nasema kwa dhati, ni vizuri tujenge nidhamu kwa wafanyakazi walio wazuri ambao ni wengi, badala ya wafanyakazi wengi ambao ni wazuri wakakatishwa tamaa na wafanyakazi wachache. Kwa walimu kwa mfano, tumepanga kuanzia mwaka kesho, kwanza mishahara yao mtaipata kwa wakati, promotion zenu lazima mpate kwa wakati, fedha zenu za likizo lazima mpate. Lakini pia tutaanza kujenga nyumba za walimu katika maeneo ambayo hayana nyumba. Na shida za wafanyakazi, ndugu zangu, haziko kwa walimu tu, hata maaskari hawa. Wako maaskari ambao wamehamishwa kutoka kwenye vituo vyao vya kazi mpaka wamestaafu bado hawajalipwa hela zao za kuhama. Kwa hiyo wafanyakazi wengi pamekuwa ni vilio, vilio, vilio. Naomba mniamini ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni rafiki wa wafanyakazi, mimi ni mkombozi wenu, nitasimamia maslahi yenu kwa nguvu zangu zote. Kwa ndugu zangu wakulima, nimeshaeleza, nataka wakulima wanaohangaika na biashara wapate riziki yao, wapate bei yao nzuri, bila kunyanyaswa na kuwa watumwa kwa kazi walioifanya wao. Lakini kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, imekuwa ni kawaida siku hizi wafanyabiashara wadogo wadogo wananyanyaswa kweli. Uwe na kamkungu kako kandizi unauzwa ushuru, uwe na tuharage twako unauza ushuru, uwe na tuvitumbua twako umeuza tuandazi ushuru.
Uwe na bodaboda yako umeinunua, unataka utake hela, unashikwa kila siku. Nataka niwaeleze ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano itakuwa serikali rafiki kwa wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa. Haiwezekani tukajenga taifa ambapo wafanyabiashara wadogo wadogo ndio kila siku wanakimbizana na mgambo mijini. Haiwezekani tukajenga taifa ambapo kila mmoja anapotaka kujikwamua katika maisha yake, yeye ndiye anakuwa mtu wa kusumbuliwa kila siku. Nataka hii hali tuibadilishe. Nataka tujenge taifa la watu wenye upendo, taifa linalomtanguliza Mungu, taifa ambalo kila mmoja ana jukumu la kufanya kazi, lakini apate malipo yake kihalali. Mwenye uwezo wa kufanikiwa afanikiwe na afanikiwe zaidi. Bukoba oye! Bukoba safi! Ndugu zangu, ninawapongeza wasanii. Unapoona wasanii hawa wametoka wengine Dar es Salaam kuja kutusapoti hapa, ujue wanataka Tanzania iende kwa amani. Wengine wakija wanakuja tu dakika moja chwe, alafu wanaondoka. Wanasema tutamaliza shida, wala hawaelezi shida watazitatuaje. Nchi hii sasa hivi ina gesi, ina kila kitu. Ni lazima ndugu zangu tuwe makini. Amani tulionayo hapa tukiichezea tutaumia. Ninyi watu wa Kagera ni mashahidi. Mlijua wenzetu kule Rwanda mwaka 94 watu karibu milioni 1 walikufa wakati wa genocide, na walikuwa wanauana kati ya Wahutu na Watusi. Wote wanazungumza lugha moja, tofauti yao ni pua, mwingine ndefu, mwingine fupi. Wameuana karibu milioni 1. Mlishuhudia wakimbizi walivyokuwa wanakuja Kagera, waliichezea amani. Huku Kagera aliposhika madaraka Amini akatamani hata kuchukua eneo la Kagera. Mnafahamu wananchi walivyoteseka kwenye mwaka hiyo ya 78 79. Amani ilipotea kule. Burundi, South Sudan, hata nchi za Ulaya sasa hivi kuna wakimbizi. Libya, watu sasa hivi hawatamani kukaa Libya, wako radhi kwenda wakafe kwenye bahari ya Mediterranean wakikimbilia Italy. Wakati siku za nyuma Libya, mtu ukiposa unapewa dola milioni, dola 50,000, karibu milioni 50. Walichezea amani. Na ndiyo maana ndugu zangu ninasimama hapa nikitetea amani. Na siku zote nitaomba amani ya Watanzania. Amani ilijengwa tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikaja awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, ikaja awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, ikaja awamu ya nne ya Mzee mtarajiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ni lazima tuilinde amani yetu. Tumekuwa tukizoea wenzetu wakikimbilia Tanzania. Nisingependa sisi wa Tanzania tukimbie nchi yetu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mkimbizi. Ulikuwa na nyumba yako hutaipenda. Ulikuwa na kitanda chako utakikimbia ukalale polini. Ulikuwa na mifugo yako utaikimbia. Ulikuwa na mamilioni yako utayakimbia. Tuijenge amani yetu ndugu zangu. Na wale wanaokuja wakituhubiria kwamba hapa patachimbika, wanatupeleka pabaya. Watakuja kutuhubiri ugomvi sisi, lakini pakitokea yakitokea wao hawapo. Watatupa viroba tuandamane, watoto wao na wake zao hawaandamani. Ninawaomba ndugu zangu, tuhubiri amani siku zote. Tukijenga amani yetu, hata maendeleo yetu yatapatikana kwa urahisi. Utajenga barabara wakati wa amani. Utanunua meli haraka wakati wa amani.
Utaleta madawa hospitalini wakati wa amani. Utajenga uwanja mwingine mpya wakati wa amani. Amani tuilinde, amani, amani, amani. Napenda pia kwa sababu tuko mpakani huku na mkoa huu wa Kagera ni mkoa ambao ni special. Nasema ni special kwa sababu unapakana huku na Uganda, unapakana na Rwanda, unapakana na Burundi, na ukienda kwa chini zaidi unaingia mkoa wa Katavi ambao unapakana na DRC. Nataka katika maendeleo mkoa huu wa Kagera uwe focus ya maendeleo katika utawala wangu. Wahaya wanasema uwe strategic area for development. Tumejenga uwanja huu wa ndege, lakini tutajenga uwanja mwingine mkubwa. Tunataka tuwe na eneo kwa ajili ya uwekezaji, special investment kwa ajili ya Kagera. Haya masuala ya ardhi amenisaidia Mheshimiwa Kagasheki, tutayashughulikia. Tutayashughulikia kwa kusimamia sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99, sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99, sheria ya mipango miji pamoja na sheria ya matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Bukoba, yaani muwe na amani kabisa na Magufuli. Nataka nifanye kazi ndugu zangu. Najua huo mnasema kasukamiribare katariati akasumbi kumugurusi. Na saa nyingine mnasema ubwato bufa magoba, busije bukawa bufa magoba kwangu. Nataka niwahakikishie kuwa mfanyakazi bora, rais bora, mwenye hofu ya Mungu, anayeheshimu watu anaowaongoza. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Bukoba, kwanza mniombee ili nikichaguliwa kuwa rais niwe rais mwenye hofu ya Mungu, niwe rais asiwe na majivuno, niwe rais wa kutimiza wajibu wangu, iwe usiku iwe mchana, niwe rais wa kujali Watanzania, hasa Watanzania wa chini, ili tuwe na Tanzania mpya, Tanzania yenye mwelekeo mpya. Na ndiyo maana nimesimama hapa, mimi siwezi kutukana mtu yoyote. Sikuumbwa kutukana mtu yoyote. Mimi siku zote ninasisitiza umoja na amani wa Watanzania, na ndiyo maana ninaomba kura kwa Watanzania wote, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Watanzania wanahitaji kuondolewa shida zao, lakini ni lazima waondolewe shida zao kwa kuwaeleza ukweli, kwa sababu ukweli siku zote utasimama kuwa ukweli. Ndugu zangu wana Bukoba, nimefurahi, nimefurahi mno, nimeguswa mno. Yako maombi yameombwa hapa ya barabara za mitaani humu. Nataka niwaeleze ninyi, mniahidi kitu kimoja tu. Mumchague rais wa CCM, mumchague mbunge wa CCM, mchague madiwani wa CCM. Halafu muje mniulize hizo barabara. Mimi nikisema nasema ukweli, lakini saa nyingine naweza nikaahidi hapa, kesho mkanigeuka. Hapa mkasema CCM, usiku mkasema chama kingine. Na mimi mtaniangusha kweli, nitaumia kweli. Kwa sababu matatizo mengine hapa yaliyotokea hapa Bukoba ni kwa sababu mliingiza watu ndani ya chama ambao hawakuwa wana mapenzi na chama. Palikuwa na mradi wa Benki ya Dunia wa barabara, haukufanikiwa, kila siku ni mabishano.
Nasema uongo? Soko lile nalo wakataka watu walemo, lakini Mungu ametusaidia. Mumejua wanani waliokuwa wanatuumiza. Sasa walikokimbilia kule kawanyime kura, muwape wana CCM, mumpe Kagasheki tena balozi Muzirankende. Nchi hii iwe focus ya maendeleo. Ndugu zangu wana Kagera, ndugu zangu wana Bukoba, nimefurahi kwa heshima hii kubwa. Sasa hebu tunyoshe mikono hivi, tuwe tunapeleka hivi kwa pamoja, na mimi nione kweli Kagera mnanikubali. Bukoba oye! Bukoba oye! Bukoba oye! Bukoba oye! Bukoba oye! Magufuli, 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 mbunge, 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 maendeleo, maendeleo, madiwani, maendiwani, Kagera oye! Bukoba oye! Nilikuwa nimeambiwa kwamba wako watu wengine hapa wanataka kurudisha kadi. Sasa wanaotaka kurudisha kadi, kwa sababu tuna dakika 5 tu, ni waache watakabidhi kwa mwenyekiti wa CCM. Mwenyekiti wa CCM yuko hapa. Nisikilize ndugu zangu, mimi ninaheshimu sheria. Mkutano wetu tunatakiwa tumalize saa 12. Watatafuta sababu ya kwamba tulipitiliza saa, na wakati na ninyi mnajua watu wa Bukoba, si wote mnanipa kura? Si wote jamani mnanipa kura? Sasa kama mnanipa kura wote, kwa nini tuwape nafasi ya kupata mahali pa kulalamika? Na kila mkoa nilioenda watu ni wengi kweli, na mimi na uhakika mwaka huu hata viti vya wabunge watapata vichache kweli, ili tuchague serikali kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Munichague kwa kura nyingi, mumchague mbunge, mwachague na wabunge wa mkoa wa Kagera wote na Tanzania kwa ujumla, mwachague waheshimiwa madiwani. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.